Hapa Murang'a. Si mnajua waziri wa maji anatoka hapa Murang'a? Muko na hiyo habari ama hamuna habari? Si muko na habari hiyo? Na si Yesu alisema hata yeye anaanzia Jerusalem. Si Jerusalem ya maji ni hapa Murang'a? Si ndio maji itaanzia hapa? Tumekubaliana na Waziri Alice ya kwamba watu wa Murang'a lazima wakunywe maji. Hata ingawaje mnatusaidia maji ya Nairobi kutoka pule Northern Collector Tunnel na ile mpango ingine, lakini ya Murang'a hapa tumeipangia vizuri, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi itasonga mbele. Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tujenge hospitali hapa Kenol ya Bildad Kaggia. Si tulikubaliana hivyo? Hiyo mpango iko tayari na nimeweka pesa tayari ya kufanya hiyo kazi. Vile vile tulikubaliana ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia wakulima, si ndivyo? Na ndio sababu hiyo ile mbolea tulikuwa tunauziwa 7,000, niliwaambia tutaiteremusha ikuje chini. Tumefikisha 3500 last year. Mimi natangaza nikiwa hapa Kenol, mulisikia nikitangaza juzi, kuanzia wiki hii sasa ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa itakuwa inauzwa 2,500. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na ile mbolea ambayo ni ya chai, tumetafuta bei mzuri ya mbolea ya chai. Hiyo ya chai tutapunguza mpaka shilingi 2,000, kwa sababu mimi nataka wafanyabiashara ama wakulima wa chai wajipange vizuri. Chai inatuletea pesa, kahawa inatuletea pesa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaongeza mapato kwa wakulima kwa kusaidia wakulima waongeze mapato ya kutoka mashambani kwao. Wakulima, mnanielewa? Mwaka huu tumepunguza hiyo bei, na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamezalisha chakula ajabu. Ndani ya mwezi moja, mwezi mbili, ile chakula itapatikana Kenya ni chakula ya kushangaza wa Kenya hii, kwa sababu wakulima wamefanya bidii, Mungu ametubarikia na mvua, tumewapatia mbolea iliyopunguzwa bei, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tukienda mbele tunataka kumaliza kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya kwa kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio aibu ya njaa iondoke katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kenya, tunaelewana jameni? Sasa niwaulize wale jamaa wengine walituweka kwa hii njaa, ati sasa wameweka sufuria kwa kichwa, ati wanafanya maandamano, ati ndio bei ya unga ikuje chini. Mi nataka nikuulize wewe, mtu wa hapa Kenol, mtu wa Murang'a, hata kama ni uganga ama uchawi ama ni kwa madawa, bei ya unga itapungua wakati mtu ameweka sufuria kwa kichwa? Si hiyo ni ujinga? Na nimewaambia hiyo ni ujinga, wawachane na ujinga, turudi kwa wakulima, wakulima wazalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa katika Kenya. Neguo. Vile vile hapa Murang'a, mimi nataka niwahakikishie mpango wetu wa ajira ya hawa vijana. Vijana wa hapa Murang'a muko? Vijana muko? Sasa niliwaambia tutawaondoa katika ile CRB. Ile CRB ilikuwa imehangaisha watu wengi, tumeondoa watu karibu milioni 7 kutoka CRB. Nyinyi mnanielewa? Na nimewapangia ile Hustler Fund. Watu wa Murang'a ambao wamechukua Hustler Fund ni watu 390,000. Mumebeba 530 million. Na nyinyi ni watu wazuri, mnabeba hiyo pesa mkilipa. Watu ambao wamelipa hapa ni karibu 77%. Jipigieni makofi watu wa Murang'a, nyinyi ni watu wafanyi biashara, mnajua maneno. Lakini sasa iko watu 20% ambao hawajalipa. Mimi nikiona kwa hii mkutano wako hiyo watu hawa ambao hawataki kuniangalia macho vizuri, si ndio? Lakini mimi niko na habari mzuri. Sasa tumeongeza pesa ya Hustler Fund. Sasa mjipange, mtajipanga. Na mimi nataka, nimeona PS wa mambo ya Hustler Fund yuko hapa. Sisi tunataka sasa, tuko na mpango maalum ya wafanyabiashara.
Nyinyi wafanyabiashara, na nataka mnisikize kwa makini, wamama wa kuuza mboga hapa, wamama wafanyabiashara wa bidhaa zingine, vijana wa bodaboda, vijana wale wengine. Sasa tuko na pesa ya nyinyi kuongeza biashara yenu. Tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi milioni 1 kwa kikundi moja ya watu 10, watu 20. Mko tayari? Mtajipanga? Mtajipanga hapa sokoni? Niwapatie pesa muendelee na biashara. Nyinyi tunaelewana? Na sio bei, sio ati pesa ile unalipishwa interest iko juu. Hii ni interest ya 0.02% every month. Interest iko chini. Tunaelewana? Lakini sasa hiyo milioni 1 kwa kikundi yako, kabla hujapata hiyo milioni 1, kama ulihepa na ile 500 shillings ama 1000 ya Hustler Fund ya kwanza, itabidi ulipe. Sasa wewe unafikiri nitakuja kupatia wewe milioni 1 na umehepa na shilingi 500? Eh? Hata wewe kwa hesabu yako hiyo inawezekana? Si unalipa kwanza ile 500 alafu unakujia milioni 1? Sasa wewe utajipanga vile utajua. Kama unataka kuhepa na 500, shauri yako. Kama unataka kuhepa na shilingi 1,000, utakosa milioni 1. Sio hesabu utakuwa umeharibu. So mjipange, tuko tayari na tunataka tuhakikishe hiyo kazi inaendelea. Ya tatu, tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu, tulisema jameni, na lazima tuwe na mpango kamili. Ndio mliona katika hii budget yenye tumetengeneza juzi, na mimi nawashukuru watu wa Murang'a, mlinipatia kijana anaitwa Ndindi Nyoro, ndiye amenisaidia kupanga mambo ya budget. Yeye mnanielewa? Yeye ndiye amepanga ile hesabu yote ambayo iko kwa budget. Na katika hiyo hesabu nilimwambia huyu kijana ya kwamba lazima tuwe na mpango ya housing. Housing hapa Murang'a tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na nyumba 30,000. Na tunataka vijana ambao watatusaidia kufanya hiyo kazi, na tayari tuko na mahali ya kujenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana 30,000 wa Murang'a watakaotusaidia kwa mpango ya housing. Nyinyi vijana muko? Vijana wa Murang'a muko? Mumesikia ni vile nimesema? Nimesema tunahitaji vijana 30,000 wa kutusaidia katika mpango ya housing wapate ajira. Na kwa sababu tulisema kazi ni kazi, wera ni wera. Kazi ikipatikana ya plumbing si mutafanya, ya electrician si mutafanya, na ya carpenter si mutafanya, na ya mason si mutafanya, na ile kazi ingine yote mutafanya. Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema wera ni wera, ama ni aje? Muko tayari? Wangwana wa Murang'a muko tayari? Ya pili, tumeweka katika budget kila ward tunaweka ICT hub, mahali vijana wataenda kusomeshwa vile watafanya ajira katika mtandao, na ndio sababu tunazungusha mambo ya fiber optic kilomita 100,000 Kenya. Vijana mujipange, kila ward tumekubaliana na hao wabunge. Wabunge watahakikisha there is a ICT hub in every ward, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kompyuta itawashinda kufinya? Eh? Itawashinda? Na tutakuwa na walimu wa kuwafundisha. So hiyo kazi yote tumepanga kwa sababu lazima tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea katika taifa ambayo vijana wetu wanahangaika. Na nyinyi watu wa bodaboda, niko na maneno yenu vile vile. Si niliwaambia tutawashughulikia? Sasa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 9, sasa tutaanza mpango ya kubadilisha hizi pikipiki zenu. Hii pikipiki ya kutumia petroli, sasa tutawapatia pikipiki inatumia stima, na bei yake itakuwa bei ya chini, kupunguza gharama ya wale wanaosafiri, na pia wewe upate pesa ya kutosha kwa mfuko. Si saa hii unatumia petroli karibu shilingi 400, 500 kila siku. Sasa utakuwa unatumia shilingi 100 kwa stima. Sasa mambo yako itakuwa sawa sawa. Nyinyi watu wa boda mko tayari? Mko tayari? Watu wa boda mko area? Hebu nione watu wa boda ambao wako hapa, wako area. Bas, very good. Mtaendelea na hiyo. Ya mwisho, Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha mambo ya matibabu, na tulikubaliana mambo ni bottom kwenda up. Kuanzia mwezi wa 10 mimi nita launch ile universal health coverage, na tumesema sasa mambo ya matibabu tunalete mpaka kwa kijiji. Tumekubaliana na huyu Kang'ata, gavana wenu wa Murang'a. Gavana Kang'ata yuko wapi? Huyu Kang'ata, huyu mtu wa barua. Sasa hakuna maneno ya kuandika barua. Sasa ni mambo ya wera ama namna gani? Tunaelewana? Tumekubaliana na Kang'ata, yeye atatoa pesa kidogo, mimi nitatoa pesa mingi kupanga mambo ya matibabu. Tunaajiri hapa Murang'a na Kenya mzima wauguzi wengine wanaitwa community health promoters 100,000 katika taifa letu la Kenya. Kila nyumba 100 tutakuwa na daktari ambaye atakuwa anashughulikia mambo yako, na atakuwa anatembea mpaka nyumbani kwako. Atakuwa na kifaa ya kupima pressure, ya kupima sukari, ya kupima nini. Akikuta we uko na homa, atakuwa na Panadol anakupatia, ama anakupatia aspirin, mambo ya homa inaisha, hakuna haja ya kwenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Si tulisema mambo ni bottom up? Neguo, tunaelewana? Na huyu Kang'ata tayari ako na hiyo mpango na tumekubaliana. Na pia tumekubaliana ya kwamba tuta support all our counties, tuhakikishe kwamba Kenya inasonga mbele. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi inafuata sheria. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kulete vita na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuharibu mali ya umma katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema mambo ya maandamano ambayo inatuletea hasara haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo tumekataa. Ama namna gani? Sawa sawa. Mimi nilikuwa muungwana nikaambia hawa watu ya kwamba wawache fujo, wakalete fujo Kenya. Mimi sasa nimewaambia hakuna tena maandamano itafanyika Kenya ati ya kuharibu maisha na kuharibu mali na kuharibu biashara ya watu wa taifa letu la Kenya. Neguo. Na hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi, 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 siwezi kukubali tena. Imetosha. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Unajua wamezoea tabia mbaya. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu. Wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate. Wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi. Ama mnasemaje jameni? Ati mnataka tena tuongee ati mambo ya kiongozi gani atapata kiti gani? Mumekataa mambo ya handshake? Mumekataa nusu mkate? Wale wanasema hatutaki handshake na nusu mkate, nione kwa mkono. Sasa nafikiri wamesikia ama namna gani? Sasa ile kazi ni wera, si ndio? Na biashara, na tujenge dunia hii. Najua kuna barabara zenu ambazo zilikwama, lakini naomba tu mnipatie nafasi kidogo nikusanye ushuru. Nimepitisha ile finance bill juzi. Kuanzia mwezi wa 10 mimi nitarudi hapa na kupanga mambo yenu yote ya barabara, tuhakikisha kwamba inapitika. Na hata nyinyi si mnajua hiyo kazi mimi naelewa. Mko na taswishi hiyo kazi vile itafanyika? Si nitafanya hiyo kazi? So mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia hii kazi.